Mtazamaji wa 9 TV, hii ni interview nyingine tena nakuletea kipaji ambacho utafurahi, utaenjoy, I'm sure. Mimi ni Fomako TCM9 na hii ni 9 TV. Leo nipo na mgeni mwingine tena anakwenda kwa jina la Shushastress. Huyu bwana hanaga stress kabisa. E bana, twende kuona kipaji chenyewe. Niko naye leo na utakwenda kushuhudia mengi tu makubwa ambayo maybe ushawahi kushuhudia, lakini si itakuwa ni kwa namna nyingine ya tofauti sana. E bana, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa. Tuko poa kabisa.
Naona uko na ndugu yako hapo.
Ya, niko na ndugu yangu, yeye ni Little J, pamoja tunatengeneza Shushastress. Wewe ni stress ni Shusha. Okay. Mimi ni stress kama anavyopenda kusema, alafu yeye mwenyewe anaitwa Shusha.
Nice, nice. Naona hii combination yenu inakuwa ni nzuri sana, chemistry nzuri sana. Idea ilitoka wapi?
Idea nilikupa mimi. Hapana, kunipa wewe. Idea mimi nilikutana nayo kama bahati tu kwenye mitandao ya kijamii, nikaona kuna kitu fulani kinafanyika. Nikapenda sana kukisoma na kukielewa zaidi, alafu baadaye nikampata huyu jamaa. Aha, alafu baadaye ndo tukatengeneza sasa content ambayo ndo sasa hivi unaiona.
Nice. Content moja nzuri sana ambayo by the way mimi nimefurahia, nimeikubali sana.
Asante sana. Shukrani, asante sana.
Ah, yuko vizuri ujue.
Yeah, iko poa. Ila idea nampa mimi. Nipa mimi idea.
Ah, I see. Very nice. E bana, Shushastress, tunaona game ya comedy ni moja ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania na kwa sasa inachukua nafasi kubwa sana. Tumeona vijana wengi wameweza kujiajiri, umeona bana, wameweza kupata nafasi ya kutambulika kwenye jamii na kuwa watu ambao wanafikisha ujumbe, au sio?
Naam.
Ninyi kama kundi hapa Shushastress na ndugu yako Little J, ni kina nani ambao mnaona kama wanaweza kawa maybe ni models kwenu kwa hiki ambacho mnakifanya?
Wa kwanza ni mimi hapa. Wa kwanza ni tuseme ni Jeff Dunham. Kuna jamaa mmoja huwa tunapenda sana kumtazama anaitwa Jeff Dunham, lakini mwingine ni yupo anaitwa Paul Zerdin. Wapo wengine kina Tyra, wapo wengi ambao wanafanya kitu ambacho tunakifanya aina hii ya uchekeshaji. Yes, ambao wao wenyewe wanaita ventriloquism kama sanaa. Ni neno gumu kidogo. Sisi ventriloquism ni sanaa yenyewe kwa ujumla, lakini sisi tunaitwa ventriloquist. Ventriloquist, ventriloquist, ventriloquist. Asema ven, tree, tree, quist, quist, ventriloquist, ventriloquist. Mtu yaache haya.
Okay, nice, nice. Mnafanya vizuri sana. By the way, ni wanatokea nchi gani?
Wenyewe ni nchi mbalimbali. Yani ni dunia nzima wanafanya, dunia nzima wanafanya, kwa sababu kwa wale ambao wanatazama Got Talent za nchi mbalimbali watakuwa wanaona. Sisi tuna jirani yetu pia Mkenya mmoja anafanya, lakini wale wako ni sehemu mbalimbali. Wengine wanakuta Australia, Marekani, bado kuta America Got Talent, unaweza ukawaona watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Yes, kwa hiyo ni kitu cha kimataifa tuseme. Sisi ni wa kimataifa.
Kiufupi kwa hapa Tanzania watu wa design kama yenu bado.
Nipo mimi na Little J. Nipo mimi na Little J kama anavyosema yeye.
Kwa Bongo mpo wawili.
Tupo wawili. Alafu niseme hivyo, sitaki niseme tuko wawili kwa sababu inawezekana namna ya kujitokeza kuingia kwenye media, lakini kwa sasa hivi tunajaribu kuisambaza hii kitu ionekane.
Na lakini
Hatuwaoni watu wanaofanya hivi. Yes.
Of course imekuwa ni unique sana. Shushastress na ndugu yako Little J.
Yeah.
Mnafanya poa sana.
Thank you.
Mapokezi yalikuwaje wakati mnaanza kukifanya hiki mnachokifanya?
Tulikuwa tunatukanwa. Okay, fine, kutukanwa ipo. Kwa mfano kuna sehemu nafikiri unafika sehemu watu wanahisi labda akili kidogo umechanganyika. Usiseme kabisa yenyewe jinsi ilivyo, lakini watu wanaweza wakaona kabisa kama hawa jamaa wako sawa, jamaa hayuko sawa. Of course ni kitu kigeni, kwa hiyo wakati mwingine changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi. Kuna wakati badala ya mtu kuenjoy show anakaa anajiuliza, hivi huyu anatumia mazingombo gani pale?
Why?
Kuna kadawa gani anakapaka au kuna waya waya huko sehemu gani? Lakini hatutumii waya. Okay, huyu jamaa hatumii waya, kaingiza mkono huku. Acha basi usitoe siri bana, usitoe siri. Okay, kwa hiyo tunachokifanya ni ile pamoja kwamba tuna yuko live hapa alipo, na maana hatujarekodi sauti. Kwa hiyo ni mimi na yeye pamoja tukikuletea burudani. Yeah.
Nice. Katika performance zenu zote ambazo mmekufanya, performance ipi uliona kama hii sawa nimefanya lakini ni kama ukuridhika maybe ama kuna namna kuichukulia poa? Mida gani ambayo unaona kabisa da bana hii hapana hii?
Mara nyingi performance ambazo si moja, lakini si zote. Yaani mara nyingi ukikuta mazingira hayajawa sawa, kwa sababu sisi pamoja na sanaa tunayoifanya tunahitaji mazingira ya stage, lakini pia at least kidogo nikiwa nimesimama kwenye stage, jamaa amekaa pale, nina vitendea kazi kama mic, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini unajua? Kuna show moja nilipata ilikuwa ya Wahindi, kwa sababu mara nyingi pia tunaitwa. Kuna show moja tuliitwa ya Wahindi, alafu pale tukafika, kwanza show ni ya Kiingereza.
Na huyo anajua Kiingereza.
Yeah, najua. Kwa hiyo show ilikuwa ya Kiingereza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea sana.
Nice.
Kwa hiyo wewe nilikuwa namtegemea sana aongee. Ni ya Kiingereza charity. Hiyo haikuwa shida. Shida ikaja kwamba ile tumemtoa tu, yani Wahindi wamezunguka nyuma mbele, yani wanavuta kila sehemu unajua eh. Bana bana bana. Kwa hiyo inakutoa sasa, badala ya kutengeneza concentrate na content, unaanza sasa kuangalia namna gani unaweza ukawatuliza wale ili waweze, kwa sababu mara nyingi sasa naamua namsimamisha nanyanyua juu, alafu bado wanamvuta miguu unajua eh. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo. Show nyingine utakuta labda unaenda umemaliza kuperform. Kwa mfano nakumbuka kuna show moja nilipewa dakika chache sana. Sawa, tulikuwa tumelipwa, lakini yeye alikuwa anaamini kwamba watu wanaweza labda inaweza isipokelewe vizuri. Jamaa alitupa dakika 5. Ile tumemaliza na huyu jamaa na ameaga kabisa, anaingia kwenye begi anasema pandeni tena, mfanye tena, unajua eh?
Na wakati huo huyo ashaaga.
Ameshaaga unajua. Kwa hiyo vibe tena la kuja kuanza tena inakuwa ni changamoto kidogo. Yeah, kwa hiyo changamoto ni vitendea kazi, stage, watu ule uelewa, wajue tu kwamba hii ni sanaa na hamna magic, hamna nini. Hiyo tu ndio inasaidia kufanya show inakuwa njema sana.
Kwa hiyo kuaminisha watu kwamba hiki mnachokifanya hakihusiani kabisa maybe na mazingaombwe na uchawi, ni kitu real, yani kuwaelekeza watu mpaka wakae sawa na kidogo inakuwa changamoto.
Yeah. No, si changamoto sana, lakini mara nyingi kuna ile mtu kujua kwamba huu ni mdori wala harekodi sauti, kwa sababu mwingine anajua labda kuna kitu tayari mna sauti umesha rekodi. Kwa mimi na ambacho naweza nikawaambia sasa hivi wanaweza kanielewa kwamba this is all about me, mimi ndo naongea na mimi naongea, no, mimi naongea na kusaidia wewe kuongea, wewe ndo nakusaidia wewe kuongea. Kwa hiyo mimi wewe unanisaidia mimi. Yeah, nakusaidia. Okay. Mimi nafikiri wewe unatumia akili yangu. Wewe ndo unatumia akili yangu. Okay, fine. Kama ni kweli sema kalika kuka kwako kali yako kokoliko kwako wapi kaka? Ha? Kalika kuka kwako kali yako kokoliko kwako wapi kaka? Kako kwenye banda la kuku. Okay, sasa naona wewe ndo unatumia akili yangu, si ndio maana yake? Kama ningekuwa natumia akili yangu, kama ningekuwa natumia akili yake asingekuwa anacheza na midori. Kwa hiyo jibu nalo. Okay, fine.
Fine, fine.
Yeah.
Vipi kwenye maandalizi yenu na kwenye swala la uchumi, huwa mnajiandaa vipi kiuchumi mpaka kutengeneza content zenu, appearance na vitu kama hivyo hapo, mpaka kupanda kwenye stage pale na vitu kama hivyo hapo, inakuwaje?
Okay, mimi ndo sponsor. Acha basi. Hamna cha sponsor hapa. Tunachokifanya mara nyingi kwanza tunatakiwa tujue show inahusu nini. Alafu then mara nyingi kuna show fulani ambazo wanafanya pia nikiwa nimevaa naye sare. Kwa hiyo sema ni swala tu la mpangilio na uchumi na bei tu za wateja, lakini mara nyingi watu tunatamani tukitoka, yani tuonekane kama tuko pamoja kwa maana ya kuanzia mavazi na vitu kama hivyo. Ya, lakini mara nyingi sisi wenyewe ndo tunaamua tunavaa nini, tunatokaje, tukiamua kwenda casual atavaa tu casual, lakini mara nyingi ama sisi ndo tunafanya.
Okay, nice. Shusha Stress.
Yeah.
Tumeona kwa hapa Tanzania kuna management ambazo zinafanya kuwaleta vijana kwenye game na vitu kama hivyo hapo. Tumeona kuna Cheka Tu, kuna Domtown Show, kuna platform mbalimbali ambazo zinawaleta watu kwenye game as a management. Ninyi vipi, hampo kwenye management yoyote?
Bado hatujaingia kwenye management, na kwa sababu pia nguvu kubwa ambayo tulitaka tuifanye kwanza, tuliona tujitangaze, kwa sababu management pia ukiingia na thamani fulani hivi ya kuna mawili, either mtu amekuona amekuibua, au wewe unajaribu kusukuma jambo ili hata ukienda pale sehemu fulani unakuwa na uzito na management itaona kabisa wewe na kuplace sehemu gani. Kwa hiyo bado hatujakuwa na management, Lakini si kitu kibaya, na tunatamani labda kwa mtu ambaye anaweza akaona kitu ndani yetu kile tunachokifanya, kwa sababu hii wanasema it's all about money, sio? Tunaweza kutengeneza pesa kwa sababu tumeishafanya, lakini tunahitaji mtu ambaye anaweza akaona kabisa huo ni mtaji. Kwa hiyo management ikija, management ni nzuri of course, kwa sababu wao wanakuwa wanaweza akaona wakati nyewe mmesinzia, wao watakuwa wameamka, wanaweza kufanya vitu vingine kwa ajili yenu. Yes.
Okay, nice. Basi neno gani unaweza kuachia maybe watu ambao wanakutizama right now kupitia 9 TV, waweze kuona kwamba hiki kitu tunachokifanya bwana sio kama ambavyo mtu mwingine angewaza, maybe angewaza tofauti na uhalisia. Neno la kuachia ambao wanakutizama.
Oh, neno la kuachia ni kwamba sisi yani ni wapishi, lakini tunawapikia wenye njaa ya kucheka na kufurahi. Kwa mazingira yote yale, sisi tukifika sehemu tukakuta wao wanakula matembele, tutapakua cha matembele. Na tukifika sehemu tukakuta ni issue ya kifamilia, tutawachekesha kifamilia, kwa sababu content sisi tunatembea nazo na inategemea na mazingira jinsi yalivyo, ndo tunatengeneza kitu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mazingira yoyote na tuna uhakika kwamba tunaweza kukidhi haja ya wale wateja wetu, mradi wao watujaribu kama ambavyo wengi wamejaribu na wamekuwa wakienjoy show zetu.
Okay, nice. Basi namna gani tunaweza tukakupata kwenye mitandao ya kijamii maybe, ili watu waweze kufuatilia zaidi na zaidi kazi zako ambazo kazi zenu, kwa sababu mpo wawili.
Yeah.
Zaidi na zaidi ambavyo wanaweza kuwafuatilia ili kuweza kupata content mbalimbali na mkaweza kufikisha ujumbe. Tupe vitu vya mitandao huko.
Kwenye mitandao niongee. Okay, ngoja niongee. Kwenye mitandao tunatumia Shusha Stress. Shusha Stress kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram. Ukiandika Shusha Stress basi tunapatikana moja kwa moja. Hatuna mtu katikati hapo.
Ni Shusha Stress.
Yeah, Shusha Stress.
Ulishakupata stress yote?
Ananipa stress, unanipa stress, ananipaga stress wakati mwingine.
Huyu hapa.
Yeah, lakini maisha pia yana stress. Kwa hiyo lazima nipate stress.
Za reja reja, lakini
Ya rejareja sio jumla, kwa sababu rejareja mwanangu si ndogo ndogo tu za kawaida.
ndogo ndogo tu za kawaida sana.
Yeah. Yeah.
Okay, nice. Shusha Stress. Nimependa by the way idea yenu, content yenu na mnafanya vizuri.
Thank you. Thank
Maybe Rito naona kama naye ana uhitaji wa kuongea huyo sasa. Hebu tumpe hata sekunde moja mbili kidogo.
you. Unajua mimi naweza pia nikaongea bila kufumbua mdomo. Naweza nikaongea bila kufumbua mdomo. Hey, unaona? Yeah, lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, mtu ambie, wakati fulani watu tunachekesha kwa kutumia mazingira. Kwa mfano, yale mazingira tunataka tuzungumzie issue za mpira, sio? Mpira alafu tunataka tumtumie labda mhusika mmoja. Nitamuuliza labda Little J. Little J? Oh yeah. Hivi ikitokea ukapewa mpira mmoja, aha, ukaongezewa mpira wa pili, ukijumlisha unapata nini? Unapata mayele. Lakini pia labda tunaweza kuzungumza kuhusu labda mimi inatokea naumwa. Pole. No, nafanya labda kama mfano naumwa. Pole. Nanichosha, kapumzike. Okay, fine. Ikitokea naumwa, aha, alafu akaja labda daktari akakuomba labda uniombee kitu kimoja, utamwomba kitu gani? Upige naye picha. Picha tena? Aha. Kwa nini? Ili ukifa nibaki na picha yako. Unanichosha wakati mwingine. Okay, fine. Kwa hiyo mazingira ambayo tunafanya sanaa na Little J ni kama hivyo, namna hiyo. Little J, umeridhika eh? Yeah, nataka niwatajie namba zangu za simu. Wewe una simu? Aha. Okay, fine. Liko okay hilo eh?
Okay, nice.
Okay, 07, andika. Mimi sinaijua. 07 0768 52 88 68 0768 52 88 68. Okay, hiyo ni namba ya Little J, lakini ukimpigia pia utaweza kunipata pia. Right?
Kwa sababu nyie ni wamoja.
Kwa sababu ni wamoja.
Nice, nice. Bana, thanks for your time. Rito, thanks for your time. Bana, huyu ni Shusha Stress na ndugu yake Little J, wanafanya vizuri sana. By the way, umeenjoy, I'm sure umeenjoy. Wanafanya kitu ambacho kwa Bongo maybe kipo lakini hakijaonekana zaidi ya kuonekana kwao. Mimi ni Fomako TCM9, big shout out kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia na kushare content zetu hizi za YouTube. Big thanks kwenu. Mimi ni Fomako TCM9 na hii ni 9 TV.